Hakuna anayenifanya nijisikie amani kama nikiwa na wewe tu wawili. Lugha zaidi ya 6500.
Kwa hapa leo naenda kama mdhamini wa KIDEONI na ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 hapa hapa tulipo, ni kijiji cha Makumbusho hapa Black Point. KIDEONI ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kwanza kina kurefresh akili yako. Unakutana pia na watu, wanasema connection unaongeza, lakini pia inakukutanisha na watu ambao wanaweza kukupatia fursa mbalimbali. Sijui umenielewa. So mimi kuwa miongoni mwa familia ya KIDEONI ni kwa sababu nimeona kuna kitu na kitu ambacho nimekiona mimi nimeona ni kitu kizuri. So Rahul ni kijana mwenzetu, mimi ni kijana na asilimia nyingi tulioko hapa ni vijana. So ukiona kitu ambacho ni kizuri anakifanya mtu, tukaona Asma Staples, kwa nini tusitie mkono pale ili mambo yaweze kwenda. Mwisho wa siku Rahul anaweza katoka hapa KIDEONI ikawa kubwa, KIDEONI tena ikaenda ikashika watu wengine hivyo na hivyo, au KIDEONI pia ikaanzisha au ikazalisha pia fursa nyingine. So mi niwaombeni sana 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 mwitikio wenu, lakini pia niwaombeni sana macho yenu yawe kwenye page ya Rahul KIDEONI na kwenye page za watu wote ambao tuko hapa ambazo tutakuwa tuna share mawili matatu kuhusu KIDEONI. Kubwa zaidi ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 6 hapa hapa kijiji cha Makumbusho Black Point tutaenda kuona hicho kideo kinasemaje, kina nini ndani yake, Rahul anatuambia nini.
Leo niko hapa kama of course bosi, CEO and founder wa KIDEONI. KIDEONI ni platform ambayo inakutanisha wapenzi wa filamu sehemu moja, tunaangalia movie sehemu moja, tunapiga story sehemu moja, na uzuri ni kwamba ni platform ambayo inawarahisishia watu kwamba wakija wanaweza kupata movie kwa lugha rahisi ya Kiswahili ambayo wengi tunaelewa, lakini pia tunapiga story pale na vitu kama hivyo. So the idea was kuwaleta watu pamoja, na ndio hapo KIDEONI kazaliwa, na ilizaliwa mwaka jana mwezi wa 8 ambapo tulifanya event yetu ya kwanza, tukafanya tukio la pili mwezi wa 9 last year pia, na mwaka huu pia tumefanya matukio yetu mawili mwezi wa pili, siku moja tu baada ya mimi kushinda tuzo ya mtengeneza maudhui ya Kiswahili ya filamu nchini Tanzania kupitia Creators Awards. Kesho yake nikaandaa pia event ambayo ilikuwa ni event yetu ya nne. So I mean ya nne, yes. Kwa ya tano ilifanyika juzi hapa mwezi uliopita ambapo tulifanya Table 206 pale Superdome Masaki. Na leo tuko hapa kwa sababu tuna habari njema, kwa maana kwamba mwezi huu hapa wa 6 tunafanya pia tukio lingine, kwa maana wapenzi wa filamu tunawakutanisha sehemu moja kuweza kuangalia filamu pamoja kwa lugha rahisi of course ya Kiswahili, na mimi nakuwa nimeifanyia recap. Na wapi tunaifanyia? Hapa tulipo leo, kwa maana kwenye eneo hili ambalo linaitwa ni Breakpoint, na wengi wanafahamu hapa kama ni karibu ama ndani ya kijiji cha Makumbusho, Breakpoint. So tukio letu tunalifanyia hapa, na habari njema ni kwamba tumetanua goli, burudani ni nyingi, na kama mnavyoona nyuma yangu kuna kideo kikubwa. KIDEONI tafsiri yake ni kideo ambacho kiko nyuma, eneo la kuweza kutazamia movie. Kitakuwa ni kubwa sana, ni LED TV. Kwa mara ya kwanza wapenzi wa filamu, baada ya misimu yetu mitano iliyopita.